Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kujifunza Kesha la Asubuhi kila siku. Leo ni Januari 3 ya mwaka 2024. Hivyo basi tutaenda kujifunza kutoka hapo. Na kabla hatujaanza kujifunza somo la leo, nikualike wewe ambaye unafuatilia masomo haya tupate ombi. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe sana. Wana wako na binti zako tunakuja miguuni pako tukinyenyekea chini ya mbawa zako. Tunaomba utusamehe dhambi zetu, lakini zaidi sana Bwana, asubuhi ya leo tunawaleta wale ambao hawawezi kwa ugonjwa. Wako wengi ambao wanasikiliza somo hili pengine hawawezi, wamekuwa wakiumwa kwa muda mrefu. Asubuhi ya leo tunapokuja kwako kwa maombi, sikia haja zetu, nawe ukatende kwa uponyaji, ukimtendea kila mmoja sawasawa na imani yake. Zaidi sana, neema yako idumu kuwa pamoja nasi. Na ikiwa liko jambo ambalo linaonekana gumu maishani mwetu, wewe kalifanye hilo kuwa rahisi sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Ninakushukuru kwa maana fadhili zako ni za milele. Enda nasi sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ikiwa ni Januari 3, somo linasema ahadi zake ni zangu. Kitabu cha waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya kwanza na aya 20 ndipo mahali ambapo fungu elekezi linapatikana. Neno la Mungu linasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndiyo, tena kwa hiyo katika yeye ni amin, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Biblia ya thamani ni bustani ya Mungu, na ahadi zake ni maua, ni waridi za rangi nzuri. Ni shauku yangu kwamba wote tuweze kuziamini ahadi za Mungu. Hatupaswi kuangalia hisia ya furaha ndani ya mioyo yetu kama ushahidi wa kukubalika kwetu na mbingu, lakini tunapaswa kuzichukua ahadi za Mungu na kusema ni za kwangu. Bwana anaruhusu Roho wake Mtakatifu atulie juu yangu. Ninaipokea nuru kwa kuwa ahadi ni aminini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa imani ninapenya hadi ndani ya pazia na kumng'ang'ania Yesu Kristo aliye nguvu zangu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa ninaye Mwokozi. Maandiko yanapaswa kupokelewa kama neno la Mungu kwetu, si kama yaliyoandikwa tu, bali yaliyotamkwa. Wale waliosetwa walipomjia Kristo, aliwatazama sio wale tu waliomwomba msaada, bali wale pia watakaomjia kwa hitaji hilo hilo na kwa imani hiyo hiyo katika vizazi vyote. Alipomwambia yule aliyepooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Alipomwambia mwanamke wa Kapernaum, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Alizungumza na wengine walioteseka, waliolemewa na dhambi, ambao walipaswa kutafuta msaada wake. Ndivyo ilivyo katika ahadi za neno la Mungu. Ndani ya neno lake anazungumza na kila mmoja wetu binafsi. Anazungumza moja kwa moja kana kwamba tunaisikia sauti yake. Ni katika ahadi hizi kwamba Yesu anawasilisha kwetu neema na uwezo wake. Ni majani kutoka katika mti ambao ni kwa ajili ya kuyaponya mataifa, yakiwa yamepokelewa, yakatubadilisha, yanapaswa kuwa nguvu ya tabia, msukumo na chakula cha uzima. Hebu vijana na washikilie mkono wa uweza wa milele. Imani inakuwa inapowekwa katika vitendo. Jilisheni katika ahadi hizo, jitoshelezeni katika kuzitegemea ahadi halisi za neno la Mungu. Tunza katika hifadhi ya kumbukumbu zako maneno ya thamani ya Yesu Kristo yanayopaswa kuthaminiwa kuliko fedha au dhahabu. Mpendwa mfuatiliaji masomo haya Kesha la Asubuhi, huo ndio mwisho na tamati ya tafakari ya leo. Ninaomba uwepo wa Bwana uende pamoja nawe sasa na hata milele. Amina.